Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kufuatilia taarifa za swala ya Idi kwa ujumla wake, na niwapongeze kwa sababu wakati mwingine taarifa sio lazima uitwe, ila ukiwa mwandishi unayejitambua, ni yale matukio yanapokuwa yanatokea na wewe ukawa ni mmoja wa watu unaotakiwa kuwahabarisha watu, kwa maana kuwahabarisha umma, utakuwa umejidhulumu kama hukufuatilia. Kwa niwapongeze sana kwa hatua yenu hii ya kufuatilia, tena mmefuatilia kwenye sosi muhimu, yani sosi ambayo ndiyo inayotakiwa kutoa hiyo taarifa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama mjuavyo, BAKWATA ndio Supreme Council ya Waislamu. BAKWATA ndio mwavuli wa Waislamu katika nchi. Sasa mnapofuata taarifa BAKWATA, na kwa mujibu wa katiba yake inasema shekhe wa mkoa ndiyo msemaji wa mkoa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwamba hamkukosea, bali mmepatia sana. Ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu akijaalia, kama ambavyo tumesema katika siku zilizopita, tumeujulisha umma, na kupitia kwenu leo naomba kuujulisha tena umma wa Watanzania, umma wa Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia kheri na salama, tukapata afya itokayo kwake, siha, basi tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 tukijaliwa na Allah kuifikia siku ya Alhamisi, ndiyo itakuwa siku ya Eid al-Adha. Hii Idi inaitwa Eid al-Adha, Eid al-Adha kwa maana ni Idi ya kuchinja. Hii ni Idi ya kuchinja, na Idi hiyo kwa mwaka huu 2023 itatuka tarehe 29, yani siku ya Alhamisi kesho insha Allah. Kwa kalenda ya Kiislamu maana yake ni mwezi 10 Dhulhijja 1444. Na hii Idi imeitwa Eidul Adha kwa sababu ya kitarehe. Maana Idi ni hii Idi kubwa, ni Idi ya kihistoria, ni Idi ambayo inatukumbusha Waislamu na wanadamu duniani namna ambavyo tulivyokombolewa. Kukombolewa ni vipi? Sisi katika tarehe kwa upande wa Waislamu tunaamini kwamba Nabiullah Ibrahim alayhi salam, yeye Nabiullah Ibrahim alichelewa kupata mtoto na mpaka akafikia takriban miaka 86 akiwa na mkewe anaitwa Bi Sara. Na Sara huyu naye mpaka kwenye hali ya utu uzima akawa hakuweza kupata mtoto. Sara kwa ridhaa yake Bi Sara akamwambia Ibrahim, mchukue mjakazi huyu Hajra umfanye awe mkeo. Nabiullah Ibrahim akamchukua Hajra. Tarehe ni ndefu. Huyu Hajra anatoka Misri, ni mjakazi ambayo Nabiullah Ibrahim alipewa na mfalme wa Masri kwa zama hizo. Kwa maana Ibrahimu alikwenda na mkewe Sara na akataka kufanyiwa mambo mabaya. Sasa ile kuangukia, kutoa pole na kuomba msamaha, mfalme yule akamtoa Hajra kumpa Ibrahim, kumpa Sara, warudi naye Palestine. Walipofika Palestine, Sara mwenyewe kwa hiari yake akamwambia, mchukue Hajra umfanye awe mkeo, huenda Mungu akatupa mtoto. Na alhamdulillah kweli mtoto akapatikana. Na kwa akida yetu, kwa itikadi yetu Waislamu, mtoto huyo anaitwa Ismail ambaye alizaliwa na Bi Hajra. Kwa hiyo katika makuzi ya pale nyumbani, hatimaye Mwenyezi Mungu akampa Bi Sara na yeye mtoto. Katika zama za Nabiullah Ibrahim, zama hizo hizo alikuwepo mtume anaitwa Nabiullah Lut katika mji unaitwa Sodoma na Gomora.
Wakati malaika wanapita kwenda kuangamiza kijiji cha Sodoma, walipita kwa Nabiullahi Ibrahim, na Nabiullahi Ibrahim akawaambia, mnaenda Sodoma, kule yuko ndugu yangu Lut. Wakawambia ndio tunakwenda, kwa sababu matendo wanayoyafanya watu wa Lut ni matendo machafu sana, tunakwenda kuangamiza kijiji hicho. Nabiullahi Ibrahim akawaambia sawa, lakini wakawambia tunakupa bishara, mkeo Sara atapata mtoto. Sara aliposikia maneno yale, inasemekana alicheka, fadhahikat, akacheka. Wataalamu wafasiri wa Qur'ani kama kina Baidhawi wanasema fadhahikat, alipocheka basi fahaddat, mama Sara akaingia kwenye hali yake, kwenye siku zake. Na kilichotokea kitu hicho baada ya hapo, Sara akaenda kupata mtoto ambaye anaitwa Ishaqa kwa tarehe ya Kiislamu. Sasa Sara alipopata mtoto akamwambia mumewe Ibrahim, huyu mwanao uliompata kabla ya mimi kupata mwanangu huyu, muondoe hapa. Ndiyo Hajira akaondolewa na Ibrahim kutoka Palestine, yeye na mwanaye Ismail wakapelekwa kwenye bonde la Parani. Parani maana yake Makka. Katika bonde lile la Makka ndo akaenda kukaa Hajira, Ismail, Ibrahimu kawapeleka. Punde si punde Ibrahim akamuaga Hajira kwamba mimi narudi Palestine. Hajira akamuuliza, unatuachia nani? Ibrahimu akajibu, nawaachia Mungu. Nawaachieni Mungu. Wakati Ibrahimu akiondoka, Hajira akawa anamkimbilia kumtazama mume wake, anarudi kumtazama mtoto. Alipokwenda mara saba, mara ya saba Hajira Ismaili analia kiu kikali, mahala pale pakatoa maji yanayoitwa mpaka leo ni historia, yanaitwa Mau Zamzam, maji ya Zamzam, maji yenye baraka, maji ambayo Mtume anasema kwamba mau Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ni kwa nia utakayoyanywa. Ukiyanywa kwa kukata kiu yatakukata kiu, ukiyanywa kwa shibe utashiba, ukiyanywa kwa njaa utashiba, ukiyanywa kwa maradhi utapona. Nabii Ismaili alipokuwa analia anasaga miguu pale pakatokea maji, na hatimaye Ibrahimu akawa amerudi Palestine. Lakini Ibrahimu akawa anakuja tena Maka kumtazama mwanaye na mkewe, na hiyo ni historia ndefu. Sasa katika makuzi ya Ismaili akiwa pale Maka na mzee Ibrahimu akiwa anakuja Maka, siku moja Ibrahimu alilala akaota amemchinja mwanaye Ismail. Ndoto za mitume huwa ni kweli na ni hakika. Basi Nabii Ibrahimu akaiyakinisha ile ndoto aliota tarehe 8, tarehe 9 akaithibitisha, anasema faarafahu, akaijua. Basi tarehe 10 akamchukua mwanaye kumpeleka mahala panaitwa Mina au Muna kwa ajili ya kumchinja. Wakati akiliendea zoezi la kumchinja, Mungu akaleta nusura yake, Mungu akaleta sikitiko lake, rehma zake. Malaika walikuwa wanapiga kelele kule angani, katika milima, katika bahari, Mungu mja wako Ibrahimu ametekeleza ahadi, msamehe mja wako. Mungu akamleta kondoo kutoka peponi akachinjwa badala ya Ismail. Kwa hiyo Eid al-Adha ni idi ya kihistoria, ni idi ya ukombozi, ni idi ambayo mwanadamu anakwenda kukombolewa kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimnusuru Ismail na kifo cha kuchinjwa, badala yake akaletwa kondoo. Toka zama hizo idi hii imekuwa ikisherehekewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisherehekea na kaiswali idi hii. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaendeleza sunna ya Nabiullah Ibrahim, sunna aliyotuachia na kuiasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kesho tarehe 9, tarehe 29 siku ya Alhamisi tutasherehekea Eidul Adha. Na wito wangu sasa, wito wangu ni kwamba Waislamu, sunna hii baadhi yetu tumekuwa tukiipuuza na wakati mwingine kuifanya ni ya mataifa fulani au ni ya watu wenye hali fulani, jambo ambalo sio kweli. Hakuna mtu anafanya biashara na shughuli zake mwaka mzima umeshindwa kuweka 100,000 ya kuchinja mbuzi, kwa sababu wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni ngamia. Anaweza kuchinja mtu mmoja ama watu 7 wanaweza kuchanga wakachinja ngamia. Mnyama wa pili anayetakiwa kuchinjwa ni ng'ombe, wanaweza kuchinja mtu mmoja ama watu 7 wanaweza kuchanga wakachinja ng'ombe mmoja. Mnyama wa tatu anayetakiwa kuchinjwa ni kondoo na mbuzi. Sharti lake huyu kondoo, mbuzi, huyu ngamia, huyu ng'ombe awe milki yako wewe unataka kumchinja, Lakini sharti la pili awe mnono, awe mzuri, asiwe mkondefu, asiwe amekatika kiungo na kadhalika. Na wanachinjwa kuanzia tarehe 10, na chinjo linaanza baada ya swala. Asitokee mtu akachinja kabla ya swala. Ni baada ya swala, ukitoka kwenye mswala ndio unakwenda kuchinja, na chinjo hilo linaendelea tarehe mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 mpaka mwezi 13 baada al-asri ndio linakamilika. Hizo ndio zinaitwa ayamu tashriq. Na masiku hayo ni haramu Muislamu yoyote kufunga. Hayo ni masiku ya kuanika nyama, kuchomwa nyama, kuliwa nyama, kwa sababu ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameleta ukombozi duniani, na ndiyo maana maelekezo ya dini ni masiku tunatakiwa kumtukuza sana Mungu kwa muda wote, watu kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Sauti hizo zipae majumbani, misikitini, mabarabarani, watu wakitembea waseme Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu. Kwa hiyo ni usia wangu kwamba tuwahi kwenda msikitini, na sisi hapa Mwanza tutaswali Idi kimkoa, itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana. Idi kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana. Muda ni saa 2 kamili. Tunasema saa 2 kamili na tunatoa wito, na hasa nitumie nafasi kuwa nasihi sana wale watu wanaokaa na wanafunzi, mfano mashuleni, kwenye vyuo, wako vijana wetu wa Kiislamu, ni waombe viongozi wa mashule huwa wana kawaida kuchukua magari na kuwaleta pale Nyamagana, basi wawalete mapema. Idi hii, Eid al-Adha, ina sifa mbili. Kwanza, tunapokwenda kwenye muswala pale uwanjani kuswali, tunakwenda hatujaftari. Kwa hiyo ni tofauti na Idi ya Ramadhani. Ile tunaenda tumefuturu, tumekula asubuhi. Lakini hii unatakiwa kwenda hujala, na huu ni wito kwa Waislamu, usile chochote kabla hujaenda kuswali. Kwa hiyo unakwenda kabla hujala. Kwa hiyo ni vizuri tukafika mapema, tuswali mapema ili watu warudi waende wakatabaruku wakale. Lakini la pili ndio Idi ya kuchinja. Tunatakiwa tuwahi tuswali mapema ili watu waende wakachinje. Sasa wito wangu ni kwa waumini wenyewe kuwahi, lakini wito wangu ni kuwataka Waislamu wakifika pale wawe na utulivu, kwa sababu kumekuwa na shida wakati mwingine tunapoamua sasa tuswali, kunakuwa na mamia ya watu, maelfu ya watu bado wako mabarabarani wanakuja, tunajisikia vibaya, matokeo yake tunachelewesha swala, tunaswali mpaka saa 3. Kwa Eid al-Adha haipendezi. Kwa wito wangu ni kuwataka watu wahi, lakini wito wa pili ni kuwaomba, swala ya Eid haikamiliki ila kwa hutuba mbili, kwamba zinaswaliwa rakaa mbili na baada ya hapo huwa kuna hutuba mbili. Zile hutuba lazima muumini azisikilize. Sasa kwa hawa wanafunzi na baadhi ya kina mama ndoka wakatimka na vijana, sasa niwahusie kwamba watakuwa wameharibu ibada yao. Na katika hili niseme tu kwamba wito wangu wa pili katika nukta hii ni kuwaomba Waislamu, mambo haya ya Eid al-Adha yasitugawe, yasitufanye tukatofautiana, tukaingia kwenye mitafaruku ya kimitazamo. Yuko mtu mmoja akaniuliza, shekhe, mbona tunagawanyika, wanaswali leo wanaswali kesho? Hili wala huu sio mgawanyiko, huu ni utaratibu uliopo toka huko nyuma. Lakini sisi kama Waislamu ambao tuko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunaye kiongozi mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, tuna mashekhe wa mikoa nchi nzima, tuna mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, na akida yetu Ahli Sunna wal Jamaa Ash-Shafi'iyya, tunafuata utaratibu wa kuswali kwa kufata muandamo wa mwezi. Kuna watu wanaswali kwa kuwatazama watu waliosimama kwenye viwanja, si tunaswali kwa kufuata muandamo wa mwezi. Sasa huyu anayeswali kwa kufuata muandamo wa mwezi, maana yake anafuata utaratibu wa asili, kwa sababu swala ya Idi ilikuwepo kabla ya ibada ya hija kufaradhiwa. Sasa ukisema unaswali swala ya Idi kwa kufuata waliosimama kwenye viwanja, maana yake Mtume huko nyuma alikuwa anaiswali swala ya Idi, alikuwa anafuata watu gani waliosimama kwenye kiwanja gani? Sasa katika hili hatutaki kusumbuana, Waislamu wasiingie kwenye tafaruku. Usia wangu tuendelee kwa kitu kimoja, sisi wote tushikamane, tuijenge dini yetu, lakini kubwa kabisa tuhimizane kudumu katika kufanya ibada swala tano, lakini kuhimiza amani na utulivu wa nchi, kwa sababu tunaweza leo kuswali tukatangaza swala zetu, tukasherehekea swala ya Idi yetu, tukachinjwa vichinjwa vyetu. Amani ikiwa hakuna, itakuwa hakuna maana yoyote. Amani ndio msingi wa kila kitu. Lakini pia tunapochinja wale wanyama wetu kama sadaka, tuwashirikishe ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwasaidie yatima, tuwasaidie wajane, tuwasaidie mafakiri, tuwasaidie maskini. Chinja, gawa nyama, walika hata ndugu zako wasiokuwa Waislamu, waite, wape nyama, wape kitoweo hicho, ili waweze na wenyewe kufurahika na wenyewe waweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wale watakaoalikwa wasikatae, waitikie wito Kwa maana lengo ni kuendelea kujenga umoja na mahusiano mema katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba Eid al-Adha itaswaliwa kesho siku ya Alhamisi saa 2 asubuhi, kimkoa ni pale katika viwanja vya Nyamagana. Tujitokeze kwa wingi na kubwa zaidi tuendelee kushikamana. Wito wangu wa mwisho kwa misikiti yote itakayoswali swala ya Eid kesho, basi usia tunaowapa kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni pamoja na kuiombea nchi amani na utulivu, lakini watu misikiti yote na maimamu wetu wote wahakikishe wamemfanyia dua na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazuri na makubwa anayoyafanya katika nchi. Anastahiki kuombewa, anastahiki kuombewa Mungu ili Mungu aendelee kuyaimarisha na nchi yetu iendelee kupaa katika mazuri. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.